Yesu Kristo akirudi sasa hivi akakuta unaishi maisha haya na kuna baadhi ya waumini wako hawajui hata watakula nini kesho, unafikiri atasema nini?
Yes. Yes. Kwanza, jambo la kwanza nadhani ataamua kwanza kukaa na mimi na atataka kutumia gari yangu. Hilo jambo la kwanza usisahau. Kwa sababu atachagua katika hizi na ataomba nimfuate airport kama anashukia airport.
Atachagua katika hizi, Mtampa na msafara kabisa.
Msafara kabisa, full kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe wakati anaingia Yerusalemu alitoka kijijini Galilaya. Biblia inasema akawatuma wanafunzi, nendeni kile kijiji kinachofuata muombeni, kuna bwana mmoja anapunda pale ambaye hajapandwa, ni mpya, yaani kama leo gari mpya. Kwa hiyo alipoingia, watu walipomwangalia wakaona amepanda punda mpya kabisa, yani ambaye hajawahi kusumbuka. Leo hii niambie, msafara wake ungekuwaje kama anaingia mjini kutoka Kia?
GeorDavie, fahamu brother, Yesu sio limbukeni wala sio tapeli kama wewe. Ifahamike, kwa mujibu wa Biblia, chanzo ulichokitaja kuwa ndio chanzo cha mapato yako ni utapeli. Lakini zaidi ya hayo, swali uliloulizwa, Yesu akija leo akakukuta unaishi maisha haya wakati waumini wako wengine hawana hata uhakika wa kula, jibu lilolitoa ni jibu la kihuni, kwa sababu kwanza ulikuwa ujibu, je, waumini wako nao wana magari, wana nyumba, wana maisha kama hayo? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Kufika mara kutoa uhai kwa ajili ya kondoo, maana umetoa vyote.